Niko na music director Kepha. Shalom.
Shalom.
Vitu vitatu ambavyo watu wafahamu kuhusu wewe.
Vitu vitatu ambavyo watu hawafahamu kuhusu umeanzia gia ya juu.
Mm.
Labda niseme kitu cha kwanza. Kuna watu wakiniona wanahisi labda ni mtu fulani mpole haongei, lakini mimi huwa naongea, ni mcheshi pia.
Yeah.
Mostly inakuwa ni kwa watu niliowazoea. Yeah.
Mm-hmm.
Niko hivyo. Kitu cha pili ambacho hawafahamu, watu wengi hawafahamu kuhusu mimi, mbona swali gumu hivi? Hata ni expose vitu.
Yes, ndio.
Ni expose vitu.
Cha pili.
Cha pili,
Yeah.
najaribu kuwaza kipi ni kipi, kipi ni kiweke.
Yeah. Ambacho watu hawafahamu kabisa kuhusu Kepha.
Watu hawafahamu kwamba
Mm.
mimi talent yangu ya muziki sijawahi kuisomea.
Ah.
Ni God given to mimi. Kwenye issue za shule nimesoma vitu vingine kabisa tofauti ambavyo vinatofautiana na mambo ya muziki na nini.
Okay. Mm. Okay.
Yeah. Hiyo nafikiri watu wengi pia hawafahamu.
Hawafahamu, yeah.
Yeah, watu wengi hawafahamu. Mimi nimesoma marketing and public relations.
Sio kitu ambacho umekisomea. Ah.
Yeah.
Okay.
Yeah. Kitu cha tatu ambacho hawakifahamu.
Kuna kitu cha tatu ambacho watu hawakifahamu kuhusu wewe.
Kitu gani? Au unahisi kipi ambacho hawakifahamu?
Kuna kitu ambacho unahisi kabisa kuna kitu watu hawafahamu kuhusu Kepha. Najua kipo cha tatu.
Ambacho hawakifahamu?
Yeah.
Mimi I think wote wanavifahamu bwana.
Ah, kwa mfano kama mahusiano hivi na ndio watu wanafahamu kwamba
Hayo yamewekwa kwenye mabano hayo.
Ah, kwa hiyo hawafahamu bado.
Hayo yapo kwenye mabano. Hiyo hawafahamu.
Sawa.
Na watafahamu siku nyingine.
Sasa taaluma yako ambayo umesomea unaifanyia vipi?
Naam.
Umeifanyia kazi ama umeamua tu kubase na music?
Yeah, kuna sehemu naifanyia kazi na naifanyia kazi personally kwenye brand yangu mimi mwenyewe kama Kepha, kama kwenye kazi ninazofanya za production, music directing na hivyo.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
Okay. Tuzungumzie mambo ya marketing lakini kwenye ministry zaidi. Unaonaje Watanzania wanauelewa mpana wa marketing kwenye upande wa ministry au ministers wanauelewa ama bado hawana uelewa sana?
Uelewa upo lakini sio kwa ukubwa huo.
Mm.
Yeah, kuna namna fulani tume lag behind kidogo kwenye upande wa marketing.
Mm.
Nafikiri pia ni kwa sababu ni vitu ambavyo hatujawa exposed navyo.
Yeah.
Nafikiri kufanya marketing sio kitu ambacho ni kibaya au ni dhambi.
Mm.
Inategemea tu na intention yako. Lakini ni one of the ways za kuendeleza kutangaza neno la Mungu kwa ministry tunazozifanya.
Mm.
Ndio maana leo hii utashangaa media, kwa upande wa media kwenye makanisa yetu zimekuwa.
Yeah.
Ile mtu anaweza akafikiri, lakini ile ni one of the ways ya marketing. Kwa nini tunafanya live streaming kwenye ibada zetu?
Mm. Yeah.
Ili mtu aliyeko mbali aweze kutazama, kuona kwamba yani sawa nipo mbali siwezi kuhudhuria kanisani physically, lakini niweze kuangalia.
Mm.
Lakini pia zile link huwaga tunazisambaza kwenye magrupu, unaweza kuangalia ibada yetu na nini.
Yeah.
Ile ni one way ya marketing. Lakini sasa kwenye ministry nafikiri ni uelewa mdogo.
Mm.
Tukizidi kuelimishana taratibu tutafika sehemu fulani.
Mm-hmm.
Yeah. Hata hao ambao tunawafuatilia wa South Africa, wa Marekani, wapi, ni vitu ambavyo walifanya na wanaendelea kufanya.
Okay. Yeah. Mm.
Yeah.
Okay. Kwa nini wanamuziki sasa hivi mmekuwa mkitajwa kwamba huwa mnagoma sana kuwapigia muziki ministers ambao wamewapa nafasi ya kuhudumu nao kwenye project zao? Sababu kubwa ni ipi? Kwa nini inaonekana mnagoma sana sasa hivi?
Yeah, ili swali nitaizungumzia kwenye pande mbili.
Come on.
Yeah, upande wa kwanza nitazungumzia upande wa kwetu sisi wanamuziki.
Mm.
Yeah, huwa mara nyingi ministers au artists, wengi hawapendi kuitwa artist lakini ndivyo ilivyo.
Mm. Yeah.
Ukifanya kazi ya sanaa wewe ni artist hata kama hutaki.
Yeah. Yeah.
Ministers wengi au artists mara ya kwanza watakuja kwako wakikuomba, bwana nisaidie, ndo naanza na nini na nini na nini na vitu kama hivyo.
Mm.
Utamshika mkono na nini, au mnaweza mkaweka makubaliano fulani. Mwisho wa siku inafika muda wa event, makubaliano hayajafikiwa.
Mm.
Kwa hiyo best way mtu anayoona ya kufanya ni kugoma. Kwamba na anajua kabisa nikipanda stejini pale, nikishashuka haitakuwa jambo tena.
Mm. Mm.
Unaona, kwa hiyo mtu anaona ni the best way ni kugoma, ambayo sasa mimi kwangu mimi naona sasa hivi inabidi kwenda beyond. Ni vitu ambavyo tulikuwa tuvifanyi, lakini inabidi kuvifanya kwa ajili ya maslahi ya kila mmoja mmoja kwa upande wake.
Okay. Mm. Mhm.
Uwaga kwenye hizi events mara nyingi hatufanyi kwa mikataba let's say na nini, na ni kwa sababu tu ya ule urafiki.
Yeah. Yeah.
Kwa mfano mimi nakufahamu wewe Pazia, ukija ukinifuata, fresh tufanye, lakini sasa mambo yakibadilika pale, kila mtu sura yake inabadilika, upande wa pili unajitokeza.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Unajitokeza, yeah. Yeah.
Lakini kimsingi ni mambo ya muhimu kuachana na mambo ya urafiki na nini, yakae pembeni kwa muda. Hii ni kazi.
Mm.
Mbali ukiachana na huduma, hii ni kazi.
Okay.
Kuna makubaliano tumeweka, tuandikishane kwamba kuna makubaliano haya haya na haya.
Mm.
Na best way inaweza ikawa hata one week before artist amalizani na watu wake.
Mm.
Kwa sababu unajua sometimes inaumiza. Unaona artist ameweza kuleta lights, ameweza kuleta screen kubwa pale iko, ameweza kuleta nini stage kubwa.
Yeah. Mm.
Let's say amealika labda artist wa kutoka nje ya nchi na nini, lakini vitu na vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini unashindwa kuthamini watu wanaofanya kile kitu chako kitokee. Kwa sababu ukiwaondoa wanamuziki let's say na backup, huwezi kuimba mwenyewe pale unless wewe umejiandaa hivyo.
Mm. Sure. Mm.
Lakini sasa ukishindwa kuwathamini wale, yani sometimes inaweza kumtrigger mtu, anaona sasa kumbe mimi sithaminiki kiasi hichi.
Mm. Mtu wa nje ndo anathaminika zaidi.
Unaweza ukathamini yeye vitu vya gharama namna hii ukaviweka ili post production yako itoke vizuri, lakini mimi ninayesababisha jambo lako litokee sina thamani.
Mm.
Kwa hiyo kidogo inakuwa na hii migogoro mimi naona inachangia hata kazi zetu haziendi, kwa sababu the time mtu anapanda pale stejini, labda say kumeshatokea ugomvi na nini, mtu akipanda pale mood yake haiwezi kuwa the same.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ataimba tu tumalize tuondoke. Unaona? Kwa hiyo yani kidogo nafikiri artist hilo swala waliangalie upande wetu, na sisi kwa kweli upande wa musicians na back vocals mara nyingi watu huwa wanajitahidi kudeliver.
Mm. Mm. Okay.
Yeah, na artist sidhani kama kuna artist anatamani kupigiwa mziki mbaya au kuimbiwa vibaya back vocal.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo watu wanatamani kudeliver, watajitokeza kwenye mazoezi na nini na vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo ile kitu mwisho wa siku inaumiza. Kwa hiyo artist kidogo wajaribu kuinvest kwenye hilo eneo. Ni sehemu moja ya investment kwenye huduma zao.
Mhm.
Wajaribu kuangalia pia hilo eneo.
Kwa hiyo kuna umuhimu sasa wa kuwa na mikataba sasa hivi.
Kidogo limekuwa changamoto. Ni muhimu sana.
Wanasheria waingilie kati.
Ni muhimu sana.
Unaona kwamba hiyo ndio itakuwa suluhisho la hiyo changamoto kumalizika, au sio kwamba inaweza ikasababisha migogoro zaidi,
Ni moja ya njia za suluhisho. Kwa nini sababisha migogoro?
kwamba itaonekana sasa sio huduma kama vile ambavyo tumeichukulia miaka yote, itaonekana kwamba sasa watu wako kibiashara zaidi.
Nikuulize swali Pazia.
Mm.
Kuna artist yoyote analeta labda zile taa na nini, akienda anaongea naye labda hii ni huduma unatakiwa utoe bure na vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Hapana.
Kwa hiyo kwenye huduma utagundua kwamba pesa haikwepeki.
Mm. Yeah.
Yaani ni vitu ambavyo ni gharama ambazo unatakiwa uingie ili jambo lako liwe vizuri. Tunashuhudia wenzetu wa nje huko ambao tumekuwa tukiwafuatilia zamani.
Mm.
Wana deliver, kazi zinakuwa nzuri, lakini ukiangalia behind, ukitrace, hela haikwepeki.
Mm.
Kwa hiyo swala jingine pia, sisi ministers tutafute hela kwa ajili ya huduma zetu.
Mm. Okay.
Yeah, tuzipambanie, yani sio dhambi, ni kwa ajili ya kufanya kitu kizuri kwa ajili ya Mungu.
Mm. Mm.
Yaani tusifanye tu ili mradi tumefanya.
Yeah.
Yaani hata Mungu anafurahi kuona tunafanya vitu vyenye standard. Na kufanya kwa standard pia ni kuinvest pia kwenye hizo pande tunazozungumzia kwa wanamuziki na back vocals.
Mm. Okay.
Yeah.
Tumekuwa tukiwaalika waimbaji wa muziki wa Injili kutoka labda Nigeria na mataifa mengine, Kenya na kadhalika. Nataka uniambie kwa uzoefu wako wa kuwepo kwenye huduma sasa hivi, unadhani ni kwa nini sisi wa Tanzania waimbaji wetu hatufanyi, naweza kusema yani kwamba hatuvuki sana mipaka ya kimataifa kwenye hizo nchi ambazo wenzetu pia gospel imeenda mbali zaidi, kwa maana kwa kutumia technology ama kwa ukubwa wao Ambavyo wanafanya huduma.
Naam.
Je, barrier ni nini? Ni lugha ama ni production ama ni network ama shida ni nini?
Umesema vitu vitatu hapo: lugha, production na network. Issue ya lugha hiyo mimi ninai crush.
Okay.
Sidhani kama ni barrier kwa sababu sisi, wewe mwenyewe ni shahidi, tumewafuatilia wa South Africa, tumeimba hadi vitu vya uongo ambavyo hata havipo, tuliwafahamu vipi?
Yeah. Yeah. Hatuvijui, yeah. Yeah.
Na tumekuwa inspired na vitu walivyokuwa wanaviimba regardless kuelewa wanachokiimba kwa lugha zao. Mpaka makanisani kwetu watu wamebadilisha nyimbo zao.
Yeah.
Kwa hiyo sidhani kama ni barrier. Kwenye production hapo naweza nikasema ni moja ya barrier. Yeah, kuna viwango ambavyo si wenyewe tunaviona wanavyofanya wenzetu wa nje. Swala zima la production. Unajua, sijui nisemeje, lakini kwa Tanzania, I'm sorry to say this, ila kuna wimbi sasa hivi limekuja la live recordings.
Yeah.
Yaani ni ile bumper to bumper.
Yeah.
Kila siku unasikia live recording, lakini ukitrace, ukiangalia idadi ya live recordings zinazofanyika at least kwa kiwango ambacho mtu anaweza akaangalia akavutiwa ni chache sana.
Kwa nini?
Yeah, hatu invest bado. Hatu invest. Hivi vitu vina gharama na vinahitaji gharama. Kwa hiyo ni mtu imekuwa ni kawaida kwamba mtu anaweza akajisikia tu kufanya live recording akafanya kwa sababu amefanya, lakini ukimuuliza hata what is the motive behind this live recording, anaweza asikupe majibu sahihi.
Yeah.
Yeah, na ukitaka kitu chako kiende, yani kiuzike, lazima kiwe vizuri. Mimi naongea zaidi upande wa kwangu mimi wa production.
Yeah. Yeah.
Yeah. Ili kiuzike, make sure video yako ni nzuri, mtu akiangalia anavutiwa, audio inasikika vizuri, yani audio imemixiwa inasikika vizuri, everyone anaenjoy kusikiliza anachosikia. Kwa hiyo yani kuna viprocedure vingi hapa katikati vya kufuata before ufanye live recording ambavyo sisi kwenye recording zetu nyingi hazifuati, sio zote, nyingi hatufuati, ndio maana tunashindwa kupenetrate.
Yeah.
Kwa sababu wewe Pazia ukiwa umefanya kitu kizuri, wewe unajua kabisa standard yako ni fulani.
Yeah.
Hata ukiangalia kingine ambacho kiko chini ya standard utagundua kwamba kuna shida mahali.
Yeah. Kuna shida mahali.
Yeah, kwa hiyo yani tunatakiwa tukaze buti.
Sasa
Tunafanya nyingi lakini tu invest zaidi.
okay. Nyinyi kama watayarishaji, watu production, hawa watu huwa wanawafata kabla ya kufanya project zao, na inaonekana kwamba pia watayarishaji huwa kwa sababu kuna pesa inakuja hapa, kwa hiyo ule ushauri wa kina ambao umeuzungumzia hapa ni kama hamuutoi, kwa mnasema tayari kwa sababu kuna mpunga hapo umekuja na huyu tayari ana moto wa live recording, ngoja tuende naye hivyo.
Naam. Naam.
Hii imekaje?
Yeah, ni wachache sana ambao wanakuja wanafuata ushauri wa let's say producer anavyosema. Kwanza issue ya kwanza kabla sijaongelea hiyo issue, tunachanganya meaning ya vitu tofauti.
Okay.
Kama kwa neno producer. Kikawaida producer ni mtu ambaye anabeba vision ya artist ije kuwa real.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo wewe kama artist ukija kwangu, mimi natakiwa nitafsiri kile unachokiona, nishauri sehemu ambayo unaona mimi naona kama hii ikikaa hivi itakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo yani mimi na wewe natakiwa tufanye kazi kwa pamoja, kushauriana, kuweka chini, kuandika, kujua nini hii production yetu inaenda kuonekanaje, final product inakuja kuwaje.
Yeah.
Lakini ni mara chache sana artist wanafanya hivyo. Yaani ukiwa na producer wako ambaye ni mtu ambaye anaweza kukushauri, ambaye wewe artist pia unamuamini kwamba huyu anaweza akadeliver kitu ninachokiona kichwani kwangu au vision niliyoipata kichwani kwangu inaweza ikatokea.
Yeah. You can,
Yeah, na watu kama hao wapo, ma producers ni wengi wapo. Sema tu ni artist hawajawa na ile kwamba pia kumwamini kwamba mtu fulani anaweza akafanya hichi kitu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunatakiwa tuviangalia kwa makini. Kwa sababu producer yeye ndo anaweza akakushauri bwana, kwenye swala la lights tumtumie fulani, au kulingana na vision yako hii tunatakiwa tutengeneze mziki wa aina fulani. Kwa hiyo producer utagundua producer anagusa every area ya production yako nzima mpaka final product inatoka.
Angle, yeah. Okay.
Yeah.
Mmekuwa mkitajwa kuchelewesha kazi za watu
Naam.
na hii imekuwa inapoteza sifa ya kazi zenu. Kwa nini kumekuwa kuna swala la yani, kwa nini hii kitu inatajwa sana kwamba mmeshafanya production ya mtu lakini inachelewa?
Je, shida inakuwa ni kwenu ama shida ni kwa mtu mwenye project?
Yeah, kuna saa shida inakuwa kwetu na kuna muda inakuwa kwa artist. Kwa upande wetu sometimes pia ni hulka ya mtu binafsi. Yeah, kuna namna mtu mwenyewe, yani jinsi mtu alivyo.
Yeah.
Na ni kitu ambacho ni character ya mtu, kumbadilisha hiyo inakuwa kidogo ni changamoto. Lakini kumekuwa pia na tendency moja ambayo mimi sijui naichukulia, yani sijaichukulia vizuri sana. Let's say unampa mixing engineer kazi yako. Wewe ukija kwa mixing engineer kwa sababu ni mzawa, utamlalia, bwana hii nisaidie, nina 150,000, nina 200,000 hapo.
Yeah.
Unaona? Sasa na yeye kwa sababu anajua yani ndio sehemu yake ya kupatia, kwa hiyo inabidi afanye tu hiyo kazi, lakini the same person ataichukua ataipeleka kwa engineer wa nje ya nchi. Unaona? Akiipeleka kwa engineer wa nje ya nchi, engineer atampa terms zake. Mimi wimbo na mix labda kwa milioni 1.5, milioni 2, whatever the case.
Yeah.
Anyhow, atafuata, atamlipa engineer wa nje milioni 1.5. While engineer wa Tanzania ambaye ana nyimbo zako za the same project anakula 200,000 mbili. Unaona changamoto inapoanzia.
Yeah.
Kwa hiyo kikawaida kwa engineer, mixing engineer wa huku atakayechukua kazi za 200,000 mbili kuna muda zinamlemea. Kwa hiyo kikawaida kazi zikisha kulemea vile na zina hela ndogo, kuna namna fulani mood inakata.
Yeah.
Unaelewa eh? Kwa hiyo sasa hiyo pia ni one of the reasons inachangia. Kwa hiyo nafikiri kama umemwamini engineer wa Bongo, make sure una meet matakwa yake.
Need. Yeah.
Yeah, na vigezo vyake ambavyo labda let's say amekuandikia, bwana mimi nafanya kazi hivi, ili akichelewesha au akishindwa kudeliver uweze kumuuliza, uwe na mandate ya kumuuliza kwamba kwa nini umechelewesha kazi yangu na nimemeet vigezo vyako vyote ulivyovitaka. Yeah.
Okay. So Kepha, mimi tungepata kufahamu pia ni music director gani ambaye unatamani one day uweze kufanya naye kazi, yani ile kuna project kubwa lakini unasema okay, natamani nipate opportunity siku moja nifanye naye project moja, alafu utatuambia vitu vitatu ambavyo umekuwa ukijifunza kutoka kwake.
Yeah. So far kuna watu ambao huwa ninawafuatilia, na kati ya hao nafikiri tuseme ni kama watatu hivi, ambao wawili nashukuru Mungu nimeshafanikiwa kufanya nao kazi.
Okay.
Yeah. Mtu ambaye wa kwanza ambaye nimekuwa nikimfuatilia sana na ni mentor wangu mimi ni Frederick Masanja.
Oh yeah.
Nadhani unamfahamu.
Yes, yeah.
Yeah, na nimepata bahati ya kufanya naye kazi Neema Gospel na live recording ambayo nimefanya naye, nafikiri nimefanya Angel Benard, na kuna baadhi nimefanya naye kazi na bado ninafanya naye kwenye Neema Gospel Choir.
Yeah.
Yeah, ni mtu ambaye namfuatilia kwa muda mrefu toka nikiwa mdogo, muda mrefu. Mtu mwingine ambaye nimekuwa nikimfuatilia ni Ngubeko Mbatha. Yeah, kutoka South Africa. Ni one of the people ambao wameni inspire kwa muda mrefu sana.
Okay.
Toka nimeanza kuifahamu Joyous.
Yeah.
Yeah, nilikuwa bado ninajifunza mziki sana nikiwa mdogo sana. Kwa hiyo nilikuwa natamani one day. Nakumbuka hii statement nilishamwambiaga hata my dad the late. Nilishamwambia kwamba kuna siku nitafanya kazi na huyu mtu. Yeah, walikuwa waga wanafurahi nikiwaambia hivyo nyumbani, wasi walikuwa wanacheka, nilikuwa nikija na CD zile wanaangalia.
Yeah.
Yeah, na bahati nzuri nashukuru Mungu amenisaidia. This year ili happen kwa mara ya kwanza nilifanya naye kazi kwenye event yetu ya Essence of Worship. Yeah, walikuja, tulifanya naye collabo, aliimba na pia kwenye program yake yeye na mke wake, pia nilikuwa part of the band.
Oh yeah.
Yeah, ni one of the privilege ambayo kwangu mimi I don't take it for granted. Mtu mwingine ambaye wapo wengi nafuatilia, lakini mtu mwingine ambaye pia nimekuwa nikimfuatilia ni bwana mmoja yuko Marekani, anaitwa Aaron Lindsey.
Okay.
Yeah, amekuwa ni producer mkubwa sana, amefanya kazi na kina Israel Houghton, Marvin Sapp, watu wengi sana wakubwa amefanya nao kazi. Ni mtu pia ambaye nimekuwa nikifuatilia mziki wake kwa muda mrefu.
Okay.
Hawa watu wote ukiwaangalia wanani inspire kwenye engo mbalimbali, ikiwemo creativity, the way wana produce their music. Yeah, kwa baadhi ambao nimekaa nao Yeah, kuna utulivu wakati wa ku direct music na kuproduce. Yeah, na kitu kingine kikubwa zaidi, focus na strictness walionayo. Yeah, nafikiri kuna clip moja mlishawahi kuiona ya Ngubeko alikuwa anawaelekeza wanakwaya fulani hivi South Africa.
Yeah.
Yani alikuwa yani kwamba yani ukimwangalia unajua huyu mtu yupo kazini.
Yuko kazini, yeah.
No joke. Yeah, na the same nilimu experience hata alivyokuja hapa. The way alivyokuwa kwa sababu yeye ndo alikuwa director, alikuwa anatu direct kwenye program yake ile na ya mke wake Ntokozo. Yeah, una feel kabisa kwamba yes, nipo kazini sasa hivi. Hamna mchezo.
Yeah.
Yeah, the time anavyo direct, anavyoongea, yeah, yuko sharp, anaendana na mazingira, yani anatamani uwepo pale kwenye moment inavyoendelea.
Yeah.
Yeah. Ni baadhi ya vitu ambavyo wanakuwa wanani inspire.
Okay.
Yeah.
Wakati kulikuwa kuna workshop Ngubeko alivyokuja, eh?
Yes. Yes.
Right? Kitu gani ambacho alikuwa anazungumza nini kwa ministers wa Tanzania, musician, lakini pia nimeona hata waimbaji pale.
Kikubwa ambacho aliongelea upande wa ministry na pia upande wa mziki wa creativity na nini, lakini kikubwa zaidi ambacho mimi nilikicapture, alisisitiza zaidi kuendelea kuvinoa vipawa vyetu ambavyo tumepewa na Mungu.
Yeah.
Hilo swala iliongelea zaidi. Yaani kupewa ile neema ya kuwa na kile kipawa ni jambo la kwanza. Jambo la pili, you have to work on it. Yeah, kwa sababu ukipewa kipawa then ukakaa kinakuwa hakina faida.
Yeah, akizalisha.
Yeah, hicho ni kitu ambacho kimoja ambacho alikisisitiza sana ku work on. Ndio maana na mimi nilikuwa naongelea hapa swala la kazi zetu kuwa na standard. Yaani tusizubae, tusikae tukajiona kwamba tumefika sehemu fulani. Na hii ni challenge sio kwa artist tu, kwa artists na musicians wengi kwa hapa kwenye hii industry yetu hii ya gospel. Mtu akishatoa nyimbo mbili au akishafanya kazi kadhaa, anabweteka, anazubaa, anaona kama nimefika sehemu fulani, lakini ule unatakiwa uwe mwanzo wa kupiga hatua nyingine.
Anabaki. Yeah.
Yeah.
Okay. Inasemekana kwamba wanamuziki huwa hamtoi sadaka wakati ibada inaendelea, mnapotezea pale, mnaendelea tu kubaki oya 2 1 2 1 let's go, mpaka sadaka ile session inapita, ibada imeisha, maisha yanaendelea.
Yeah.
Watu mmepigwa mawe sana mtandaoni na hili swala.
Tumepigwa mawe.
Vipi, mmeanza kujinasua?
Yeah, nafikiri hili swala ilianzia kwenye meme moja ilitokaga ya kwamba wanamuziki, lakini mimi siamini kama ni kweli. Yeah, kwa sababu hata mimi ni mwanamuziki na huwa natoa sadaka na huwa sio kila muda inakuta muda wa sadaka tunaimba.
Yeah.
Muda mwingine inatukuta tumekaa, yeah, kwa waumini tu kawaida.
Okay.
Kwa hiyo yani sidhani kama nina ukweli, ilikuwa ni jambo la kufurahisha tu, wewe kuchangamsha, lakini wanamuziki tunatoa sadaka kabisa kama waumini wengine.
Yeah. Nakuchangamsha kwenye Yeah. Sawa bana, mtatoa comment hapo. Anachosema Kepha ni sawa, ni kweli au anatupanga hapa? Wakati baba yako alifariki,
Yes.
nataka kujua kutoka kwako, kabla hajafariki ni vitu gani ambavyo alikuwa akizungumza na wewe akikusisitizia, labda kuna misemo ambayo imebaki moyoni na inazunguka kwenye akili yako na inazunguka pia kwenye maisha yako ya kila siku, na unatumia hiyo kumuenzi kwa nafasi yake ambayo toka umekuwa ukimuona, kuna vitu umejifunza kwake, lakini kuna vitu najua alikuwa anasema ambavyo kwako vimekuwa msaada na vimekuwa vikusaidia kwenye maisha yako ya kila siku.
Yeah. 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 Yeah, by the way, mimi yule kwangu mimi alikuwa ni mentor namba moja kabisa. Na kitu ambacho watu wengi pia hawajawahi kujua, yeye ndio mtu wa kwanza kuanza kunishikisha kinanda kwamba shika hivi, hii tunashika hivi.
Yeah.
Japo yeye hakuwa anapiga mziki hiyo fluent kwa sababu yeye alikuwa ni daktari, lakini alikuwa na ile idea.
Yeah.
Kwa hiyo yeye ndio mtu wa kwanza kunishikisha, kuleta kinanda nyumbani, kunishika, hii inapigwa hivi, inapigwa hivi. Akipiga ukipiga hivi ukikosea, ah, hiyo haipigwi hivyo, melodi yake iko hivi.
Yeah.
Alikuwa ananielekeza kwa namna hiyo. Na cha pili, mimi kwangu alikuwa ni beyond baba, alikuwa ni rafiki.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tuna moments nyingi sana za kukaa, kupiga stories na nini na kila kitu.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye I wish ninavyoendelea kukua, Yani niwe na character kama ya kwake aliyokuwa nayo na namna ile, yani hata zaidi, kwa sababu ni mtu ambaye ameni-inspire kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Yeah, toka tukiwa wadogo, yani alikuwa hivyo, alikuwa ni kama rafiki. Yeah. Ya sehemu ya kuwa baba alikuwa anakuwa baba. Lakini zaidi kitu ambacho ameni-inspire kuliko vyote, ukiacha tu na kuongea, he was a hard worker.
Oh.
Yeah.
Okay.
Mimi nilikuwa nikimshuhudia kwamba sometimes anaweza kapigiwa simu usiku hata saa 7, kuna mgonjwa yeye akamuattend, ataamka, ataenda, atafanya, atarudi, na still asubuhi ataamka, ataenda kazini the same kama kawaida.
Yeah.
Yeah, na kitu kingine alikuwa ana, yeah, unajua kama mzazi, mara ya kwanza the time nilivyokuwa nimeonyesha interest kwenye muziki kwamba mimi nataka kuelekea huku, kidogo haikuwa rahisi kwake.
Yeah. Oh.
Yeah, na mimi nilimuelewa kwa sababu kama mzazi na kwa kipindi chao hakukuwa na mtu wa namna hiyo amewahi kuexcel kwenye mziki akafika level fulani.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nimemuelewa kwamba kama mzazi alikuwa na hofu ya future, kwamba huyu mtu akifanya hichi kitu future yake itakuwa namna gani, yani atakuwa wapi.
Yeah, yeah.
Na bahati mbaya sana kwa kipindi hicho mifano ilikuwa mingi ni mibaya. Watu wengi wa aina yetu walikuwa mwisho wao ulikuwa sio mzuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo pia na yeye alikuwa na hofu ya kibinadamu kwamba huyu mtu anakoelekea huku nje kuna wenzake wamekuwa hivi, na yeye ataenda kuwa hivi hivi au inakuwaje.
Anakuelekea.
Lakini nashukuru Mungu, baada ya after a time alifungua moyo.
Okay.
Ya, alifungua moyo akakubali, akasema bwana wewe nenda. Na good thing I think ilikuwa kwa sababu alifariki Jumapili kuamkia Jumatatu. Jumatano tuliongea sana kwenye simu.
Okay.
Kwenye story story zile aliniuliza swali moja. Aliniuliza kwamba unataka nikusupport kitu gani kwenye mziki wako. Sasa kipindi hicho nilikuwa alishawahi kununulia laptop yangu ya kwanza nianza nayo production. Sasa ilikuwa kidogo ni ndogo.
Yeah.
Sasa akili yangu ya kwanza nilikuwa nina uhitaji wa laptop. Nikamwambia bwana, mimi ninahitaji laptop kwa ajili ya hivi, ndio kitu ambacho at least kitanisogeza nikiendelea kutafuta vitu vingine.
Yeah.
Akaniambia ehe, then wewe una kiasi gani? Nikamwambia kiasi nilichokuwa nacho. Akaniambia basi hela iliyobaki mimi nitakuongezea.
Takuongezea.
Na ilikuwa ni, by the way ilikuwa ni hela nyingi.
Yeah.
Yeah. Nitakuongezea ili ununue hiyo uendelee. Kwa hiyo yani kile kitu mimi ni memory ambayo siwezi kuisahau kirahisi. Ya, na bahati mbaya sasa Jumapili yake ndo alifariki.
I see.
Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni memory fulani ambayo mimi ilinionyesha ni namna gani amewahi kujali kitu ambacho mimi ninakifanya mpaka leo.
Unachokifanya.
Yeah, na ni memory ambayo mimi kwangu haiwezi kutoka milele.
Okay.
Yeah.
So sifa za mwanamke ambaye wewe unatamani aje kuwa mama wa watoto wako ni zipi?
Yeah. Kubwa zaidi awe mcha Mungu. Cha pili kikubwa, yeah, aelewe the vision ambayo mimi ninayo. Yeah. Akielewa hiyo itakuwa ni rahisi, itakuwa ime clear vitu vingi sana. Yeah, kuna vitu vingi sana tutakuwa tumeenda sawa. Aelewe vision ambayo niko nayo, hiyo itatusaidia tuende sawa.
Okay. Ungetamani labda Mungu akupe binti ambaye ni mwimbaji ili uweze kwenda kama vile Ngubeko na Ntokozo.
Sio lazima sana. Yeah, ni anyhow Mungu atakavyoamua yeye, mimi I'm very okay. Yeah.
Lakini haujawahi kuwa na hiyo matamanio ya hiyo.
No, kwangu mimi sijawahi kuwa na kigezo cha namna hiyo kwamba strictly kwamba I need this. Hapana. Anyone ana mwenye vigezo vinavyotosheleza.
Yeah. Okay.
Yeah.
So mimi nataka utoe ushauri kwa kuna vijana ambao wanakutazama sasa hivi wakimwona Kepha pale aidha kwenye video ama kwenye event unawa inspire, lakini wafanyeje ili nao sasa ile potential ya kutaka kuwa music director ama mtayarishaji wa mziki waweze kufikia kwenye hiyo level? Ungependa kuwapa tips gani ambazo wataondoka nazo?
Cha kwanza kabisa uwe na clear vision kwamba wewe ni nani na unataka mbeleni uje kuwa nani. Yeah, yani usijiendee tu kwamba kwa huyu anafanya hichi, utajikuta kila mtu anayefanya hichi unamuiga. Cha kwanza uwe na clear vision kwamba natakiwa niende sehemu fulani, mimi ni fulani, na nikiwa na umri fulani nataka niwe mtu wa aina hii.
Hicho ni main kabisa, kabla hata hujaanza kumfuatilia mtu au kujua nani unamfuatilia. Kitu cha pili, kuwa exposed. Labda niseme mara nyingi sisi unajua kwa kibongobongo hatusomi sana mziki.
Yeah.
Watu wanaosoma mziki sasa hivi ndo naona kuna hulka imeinuka ambayo ni nzuri sana. Napenda yani mtu akiniambia kwamba naenda kusoma mziki, imekuwa ni fani ambayo mtu inaheshimika. Mtu akisema anaenda kusoma mziki unajua kabisa there is something.
Unasema yes, yeah.
Yeah. Hata kama hauna uwezo wa kusoma mziki, kwa sababu wazazi wetu wengine pia ni kidogo ni watata, jaribu kuwa exposed with aina mbalimbali za mziki. Yeah, sisi tunajifunza mara nyingi kwa kusikia. Yeah, kwa hiyo ujitahidi kusikiliza varieties of songs na kila kitu. Then unapokuwa unamfuatilia mtu, it is not must umuige the way anavyokuwa yeye. Unaweza ukatengeneza identity yako mwenyewe. Kwa sababu mimi ninaamini kitu kimoja. Mtu ambaye ana miaka let's say 20 sasa hivi, yule mtu mimi huwa ninaamini akitia bidii mimi siwezi kumkuta kwa namna yoyote.
Yeah.
Sana sana nitakachomzidi ni experience, kwa sababu yeye anakuwa tayari yuko talented, ana kitu chake mwenyewe. Then akinifuatilia mimi, akamfuatilia mtu mwingine, akamfuatilia na mwingine, na we have good music directors na producers hapa Tanzania wengi.
Yeah.
Akimfuatilia anaweza kutengeneza identity yake ambayo mimi yani hakuna namna ninaweza kumkuta out of two experience, kwamba mimi nitakuwa experienced, nimefanya kazi nyingi kuliko yeye.
Yeah.
Kwa hiyo they have the bigger chance ya kuwa bora kuliko hata sisi tuliotangulia. Yeah.
Wana nafasi ya kuwa bora zaidi. Sawa. Kwenye tukizungumzia upande wa umoja, kama nyinyi watayarishaji, producers na music directors, unaona kwanza tuzungumzie, okay, umoja in general kwenye huduma. Huu ushirikiano upo kwa sababu tumesha kushuhudia kwamba kwaya hii ikiimba basi wataondoka pale na kombo yao, si wataondoka na keyboard chao, si wataondoka na nini, ili anayekuja ionekane basi ameharibu.
Ameharibu kazi.
Kama kumekuwa kuna mashindano, najua huko kwenye team, huko kwenye kwaya kubwa maarufu na kongwe ya Neema Gospel Choir, na kwa sababu unafanya pia na project na watu wengine.
Yeah.
Unazungumziaje kwanza hiyo issue ya kama inaonekana kama kuna competition fulani hivi, kama mtu anakuwa amekamia? Nilikuwa na mahali juzi umecomment unasema mashindano.
Yeah.
Yeah. How do you see? Yeah, what's your comment on that?
Yeah, mashindano ya namna hiyo kwa mrengo huo tunaozungumzia yapo, lakini sidhani kama yana afya sana, kwa sababu aim yetu sisi ya kufanya kazi ya Mungu is not about kushindana, ni wote kukutana kujenga mwili wa Kristo kwa pamoja, kwa sababu John, mimi nilicho nacho sio sawa na ulicho nacho, na wewe kuna kitu nacho ambacho mimi sina.
Yeah. Yeah. Sina.
Kwa hiyo tukijoin forces tunaweza kutengeneza kitu kizuri ambacho kitampa Mungu utukufu. Kwa hiyo mashindano ya kwa mrengo huo uliosema yapo, lakini sidhani kama yana afya sana kwenye huduma zetu hizi. Yeah.
Okay. Bado mnaendelea kulalamika kuhusiana na swala la nyinyi kulipwa, hasa kwenye yale makanisa ya nyumbani ambayo kila mmoja anahudumu pale kupiga chombo ama kuimba. Unadhani bado hii kitu inalalamikiwa ama imefika sasa point kwamba kila mtu ameelewa, wachungaji wameelewa na waimbaji ama wanamuziki wameelewa, au bado kunahitajika uelewa zaidi?
Kwenye hilo mimi binafsi niongee kwa upande wangu mimi binafsi. Mimi kwa upande wa kulipwa kanisani, kwangu mimi binafsi mimi nilijiwekea kwamba mimi kwa Jumapili kanisani sitolipwa senti yoyote.
Okay.
Kwamba mimi itakuwa ni huduma yangu kwamba nafanya kwa Bwana kwa Jumapili. Hiyo ni kwangu sasa mimi binafsi. Kwamba mimi anyhow nasali Chang'ombe au sisali Chang'ombe au nasali anywhere, mimi kwa Jumapili I will not take any money ya kutoka kanisani.
Okay.
Yeah, mimi kwangu nimejiwekea hivyo msimamo wangu kwamba itakuwa ninafanya huduma 100%. Nitaenda, nitawahi kanisani, nitafanya ninachotakiwa kufanya, nitapiga kinanda, whatever the case. Yeah, then baada ya hapo issue nyingine sasa za huko nje ndo tutajua inakuwaje. Lakini kwangu mimi sometimes pia changamoto inakuja ukiweka mategemeo sana kwa Kwenye makanisa yetu sisi tunayajua mara nyingi ni rahisi kuwa disappointed. Yeah. Na watu wengi sana, wanamuziki wengi wameumia kwa sababu hiyo. Mpaka sasa kuna watu wanaongea kauli kidogo ni kali. Yani kauli zinakuwa nzito kidogo kwenye makanisa.
Nzito. Do.
Sasa mimi kwangu mimi nilivyojitathmini niliona sometimes naweza nikawa nazuia baraka zangu mwenyewe kwa just kulalamika tu.
Yeah.
Kwa hiyo nikaiondoa kwenye mindset yangu kwamba Jumapili nitafanya huduma kanisani, najua muda wa ibada ni muda fulani mpaka fulani, basi imeisha.
Pekee. Okay.
Yeah, kwa sababu kumekuwa na mkanganyiko kidogo. Wachungaji wanasema hivi na huku kuna mwanamuziki anasema, wewe mchungaji, mbona ukitoka hapo unapewa bahasha ukitoka kuhubiri, lakini sisi mbona mnatuchukulia?
Yeah, unapata bahasha.
Yeah, lakini pia nafikiri pia kuna notion pia watu na watumishi pia wachungaji wa madhabahuni wanatakiwa waijue pia wanamuziki wanawekeza muda kwenye, unajua mchungaji anasema sawa, mimi ninatumia muda wangu ninaomba, sijui najiandaa, lakini pia wanamuziki wanawekeza kwenye kunoa vipaji walivyopewa.
Oh yeah. No.
Kwa hiyo pia kama kuna namna yoyote kanisa linaweza likamwangalia huyu mtu, it will be better.
Yeah.
Kwa sababu leo hii mwanamuziki ukasema akafanya kazi full time, ule muda wa kufanya mazoezi atakuwa hana, wa kudeliver vizuri Jumapili kidogo inakuwa ni changamoto.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni lazima achague kimoja kati ya hivyo. Kwa hiyo kama kuna namna yoyote ambayo wachungaji wanaweza wakatilia mkazo wakawazingatia wanamuziki, it will be good.
Yeah.
Ni vizuri. Yani mimi I support that kabisa.
Okay.
Yeah.
So tukiwa tunamalizia hapa, una madarasa ya muziki ama una hizo platform kwa ambao upcoming ama watu wanataka kujiendeleza?
Hapana, kwa sasa hivi bado sijaanza kwa sababu kidogo ratiba zinakuwa nyingi. Nitaanza, lakini plani ipo, lakini ni baadaye. Lakini kwa sasa hivi mtu anaweza akaniuliza tu swali, inakuwa ni rahisi kumuelekeza kwa specific kitu ambacho anataka kujifunza.
Yeah. Okay.
Yeah.
So mtu anakupataje?
Mimi napatikana kwenye social platforms zangu. Instagram natumia am dash then KEIFER. Yeah, unaweza ukaandika hivyo Instagram, lakini kwa namba za simu napatikana kwa 0767 29 43 68.
Okay.
Yeah.
Thank you so much, brother.
Thank you, my brother.
God bless you.
Yeah, thank you.
Live on Live na Kepha leo tumepiga naye story nyingi sana. Kama una comment yote dondosha hapo kwenye YouTube channel ya Pazia TV. Endelea kunifuatilia kwenye Instagram, Facebook, X, TikTok, Threads na hapa hapa YouTube. Mimi naitwa John Pazia.